Moja kwa moja nikupeleke hadi Uchina katika makala yetu ya hii leo ambayo hukujia kila wakati kwenye taarifa za Kurunzi ya Ifahamu Uchina. Tizama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Opera ya Guangdong ni moja kati ya opera za jadi zenye historia ndefu nchini China, ambayo ni maarufu zaidi katika sehemu ya China wanayotumia lahaja ya Guangdong, ikiwa ni pamoja na mkoa wa Guangdong na Hong Kong. Hivi karibuni wasanii wawili vijana wa opera ya Guangdong wameeleza dhamira yao ya kuendeleza utamaduni huo katika maadhimisho ya miaka 25 tangu Hong Kong iliporejea China bara. Baada ya Hong Kong kurejea China Julai mosi mwaka 1997, serikali, wadau wa utamaduni na wachezaji wa opera ya Guangdong kutoka Hong Kong, Macau na Guangdong waliimarisha mawasiliano na kufanya kazi kwa pamoja ili kuiwezesha opera hiyo kuwekwa kwenye orodha ya urithi wa binadamu isiyoshikika ya Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO. Sasa opera hiyo inachezwa na kuendelezwa karibu kila siku mkoani Hong Kong kwa makundi ya ukubwa tofauti. Cai Huiying, mwigizaji wa kike wa kundi la Xiqu la Hong Kong, anajaribu kuongeza umaarufu wa opera hiyo kupitia majukwaa ya mtandaoni. Cai anasema mamlaka za Uingereza hazikuipa umuhimu opera ya Guangdong, lakini tangu Hong Kong iliporejea China, mamlaka za China zimeunga mkono kuenezwa kwa opera hiyo, huku shughuli nyingi za kuitangaza zikifanyika katika kumbi za mashule. Cai anasema katika miaka 10 iliyopita ametembelea maeneo mengi China bara kama vile Beijing, Shanghai, Zhejiang na Jiangsu ili kusomea opera, na alivutiwa na mandhari mzuri ya asili nchini China kwa ajili ya kuandika opera mpya. Anaona ni jukumu lake kuutangaza utamaduni wa jadi wa China akiwa ni msanii wa opera ya Guangdong. Anashauri wengine watazame zaidi opera hiyo ili kujifunza kuhusu utamaduni wa China. Tam Wing-lun, msanii mwingine wa opera ya Guangdong mwenye umri wa miaka 29, anasema amejikita kwenye opera hiyo kwa miaka 26 na anaona ana jukumu la kuiendeleza. Anasema licha kuipenda opera hiyo, anaona ni jukumu na wajibu wake kuwagusa wengine kwa opera hiyo ili kuwafanya marafiki wengi zaidi na watoto kuipenda na kuvutiwa na sanaa hiyo. Anatarajia kuwa watu wengi zaidi watapenda opera hiyo kupitia maonyesho yake na kisha kuitangaza dunia nzima. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri. Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.